Na hii ni sehemu ya 4, msikilizaji. Tunasonga mbele kuendelea kufahamu ni kipi ambacho kiliendelea mara baada ya mke wangu Gabriela kuendelea kuomba msamaha na kujutia yale yote ambayo ameyafanya. Lakini tayari nimepewa taarifa kwamba mtoto amefariki na Gabriela bado yupo hospitali. Kwa hiyo alikuwa ananiomba msamaha nini? Kwa sasa niliamua kurudi nyumbani ili kutuliza akili yangu, kwa sababu sijui hawa wanavyolalamika kwamba wanahisi mimi ndo ninayefanya mwana, yani mimi ndo mwenye makosa. Sijui wanajua kwamba mtoto wao hajui hata mwenye mtoto ni nani. So niliona ngoja sasa hata nimpigie church girl, nadhani mnamkumbuka eh? Kwa hiyo nivuta simu, na kwa sababu nilikuwa nasikia nani simu inaita, kuangalia ni namba ya Pina, na alikuwa ameandika kwamba tafadhali nipigie. Kwa hiyo nitabasamu na kusema amewezaje? Wow, au kuna mtu amemwandikia. Tukumbukeni ana changamoto ya kuona. Kwa hiyo haraka nilipiga simu, haikuchukua muda ilipokelewa, na mimi nilisema hello Pina. Hapo ndipo tupoishia msikilizaji sehemu ya 3, na karibu sana tuendelee kwenye hii simulizi yangu ili kuweza kufahamu mengi zaidi. Mimi Lucas Selonikuta kwenye ndoa yangu na maisha yangu ya mahusiano. Okay. Kwa sauti nzuri, sauti ya utulivu, sauti ya mwanamke mwenye kujiheshimu na kujitambua, alijibu kwa kunishangaza. Akasema hello, ni Lucas right? Nilishangaa. Nilishindwa kujizuia kabisa kumuuliza swali ya kwamba umejuaje ni mimi. Basi naye alinijibu kwa upole akasema hisia na kumbukumbu zangu. Nikimsikia mtu mara moja tu basi hata unipite muda kiasi gani, mimi nitafanya jitihada tu bila kukosea, nitajua tu. Nilitabasamu msikilizaji na kusema safi sana, nimefurahi. Basi Pina akaniuliza unataka nini Lucas? Na umepata vipi namba yangu kwa sababu sikumbuki kama nikupatia. Basi mimi nilianza kujiumauma pale. Aliendelea na kusema ya kwamba alright, ni sawa. Okay, unataka nini? Na nilishasema kuwa sihitaji unitafute tena Luka. So mimi kwa upole nikasema nakuomba usikate simu Pina. Naomba unisikilize, huna haja ya kuwa na hasira. Mimi sio mtu mbaya, nilitaka tu kukujulia hali na kuomba kukuona tena. Naomba nikuone tena, nahitaji kuzungumza nawe tena, nakuomba. Sasa Pina alinijibu bila kuficha akasema haiwezekani. Hapana Luka, sihitaji kuona tena. Alafu naomba ukate simu. Kaa mbali na mimi. Muda huu sasa anatulia, aliona akate simu mwenyewe. Niliita ili hali najua amekata simu. Nilitoa simu masikioni mwangu na kusema nini hiki tena? Mungu wangu. Pina hataki kuzungumza na mimi. Basi nijilaza pale kitandani. Nilijisikia vibaya na ndani yangu nilidhamiria lazima nitaenda kumuona tu nyumbani kwao. Sikutoka hata chumbani kwangu. Ninakumbuka nikiwa chumbani rafiki yangu Willy alipiga simu akaniambia, "Oya kaka, unakwama wapi? Wale wateja wamekuja wanahitaji mzigo wa kutosha na wewe yani uokoti simu. Nimefika mpaka kazini kwako sikupati. Hakuna anayejua taarifa zako. Tunafanyaje kazi sasa namna hii kaka?" Nilivuta pumzi na kusema nisamehe sana kaka, nisamehe sana. Unajua mke wangu alipata changamoto, mimba ikaharibika, basi ndio imekuwa hivyo. Yani hapa bado yuko hospitali. Basi Willy alisikitika na kusema kwamba oh jamani, hii ni mbaya sana. Mpo hospitali gani? Naweza kuja kuona baadaye? Nilimwambia kwa pole tu kwamba usiwaze kaka. Kwa sasa nipo nyumbani, nimechoka sana. Kesho nitakwenda tena na pia nitahitaji niingie kazini walau niendelee na maisha mengine. Willy aliniuliza kwamba hivi upo sawa lakini? Nilijikaza na kusema ndio nipo sawa. Willy akasema naelewa maumivu ya kupoteza mtoto na kuelewa vizuri sana. Mtoto uliyemtarajia na ulijiandaa kwa jina jipya, usijali kaka, Mungu ataleta mtoto mwingine. Nitabasamu tu msikilizaji, machozi tu yakawa yananitoka, maana kusema kweli hata ndoto ya kuwa na mtoto naona tu inapotea mdogo mdogo. So niliagana na Willy na kuendelea tu kujilaza. Wakati wote huu mke wangu ni anapiga simu, anatuma message za kunibembeleza, akiniita majina mazuri mazuri, mara baby sorry, daddy sorry na kupenda mume wangu. Mke wangu akiwa kwenye eneo la kuomba msamaha. Watu wanajua kuomba msamaha. Yaani anajua kutumia nafasi vizuri kabisa. So usingizi ulinichukua tena sio wa kitoto. Hata nilipokuja kuamka ilikuwa ni Ilikuwa ni siku mpya, siku nyingine kabisa. Nilisimama na kuchungulia dirishani. Nilitazama jua nikisema ya kwamba usinisahau Mungu. Kama jua linapochomoza kila asubuhi na maisha yangu yawake kama jua hili kila siku mpya inapoanza. Mungu naomba unikumbuke, usinipite Baba. Basi nikiwa pale dirishani tena niliendelea kuwaza, itakuwa hivi hata lini? Natakiwa kwenda kazini, kurudi kazini na kuendelea na kazi ili nijichanganye. Maana ninavyokaa hivi bila kazi nawaza vitu vibaya. Nawaza kuwaumiza hawa wanaume wote ambao mimi ni mwafahamu, sijui kuhusu wengine, lakini hawa ambao ni mwafahamu kiukweli nawaza kuwaumiza tu. Basi nilielekea bafuni na uso wangu hata furaha ya kulazimisha siwezi. Maana ni kama nimebadilika ise. Nashindwa kabisa hata kulazimisha furaha. Nawezaje kulazimisha furaha ambayo ni ngumu sana kuipata kutokana na haya mambo ambayo yananitokea? Niliamua niende kazini kwanza nikapunguze mawazo. So nijiandaa, nilivaa nikapendeza. Wakati navaa pale, mke wangu alinitumia ujumbe uliosomeka ya kwamba mume wangu, good morning handsome. Nipo hapa tena kukumbusha kuwa maisha yangu ni magumu sana kwa sababu naishi nikijua nimekosea. Naomba uje kuniona mume wangu. Usiniache hapo hospitalini mwenyewe na kuhitaji wewe. Naomba mume wangu, nakuomba sana usinichukie kiasi cha kuniacha hapa. Please forgive me. Nakupenda sana habi. Nilisoma. Unajua vile umetumia ujumbe halafu wewe pamoja na maneno ya mshiko aliyokuandikia unaona ni kejeli tu. Sasa ndio nilivyokuwa namuona huyu mwanamke kwangu. Yaani pamoja na maneno yake mazuri, lakini nilikuwa naona like nothing. Sasa akatuma na wimbo wa Bryan Adams unaitwa Please Forgive Me. Nadhani watu mnaujua eh? Niliplay nikaa nasikiliza, nakaa nakumbuka tu baadhi ya mistari ya kiitikio cha wimbo huu. Ni wimbo mzuri sana kwa wapenzi wa kweli, wale ambao labda yule mpenzi ambaye amefanya kosa dogo tu, si kama huyu wa kwangu, ila maneno mazuri ukiujua wimbo umetoka kwa mtu anayemaanisha sio huyu wangu. Sasa kuna kile kiitikio, ile chorus ile inaimba ya kwamba please forgive me if I knew like I do. Please believe me if what I say is true. Please forgive me, I can't stop loving you. Kwa hiyo nilitoa wimbo wenyewe na kisha nisema ya kwamba shikilia msimamo wako Luka, wewe ni mwanaume usiyumbe. So nilibeba begi yangu ya kazini na kisha nilianza kutoka zangu. Nilikutana na mama babu, alinisalimia na nilimjibu. Aliniambia ya kwamba bosi, kama unaenda hospitali tunaweza kuongozana tafadhali. Nilimtizama na kisha nilitoa wallet yangu na kuchomoa pesa. Nikasema nauli hapa, mimi naelekea kazini, tutaonana baadaye. Huyu mama alinitazama tu. Mimi niliingia kwa gari na kuelekea kazini. Sikuwa na ile furaha ya kawaida. Unajua ile unamwangalia tu mtu unajua huyu ana furaha. Sasa mimi sikuwa na furaha kabisa. Nilikuwa tu najilazimisha. Nilifika kazini kwangu, sio kazi ya familia, ni kwangu mimi mwenyewe. Nauza AC msikilizaji, na huduma ya kufungia wateja wangu majumbani, maofisini na mambo kama hayo. Ni ofisi kubwa tu kwa uwezo wangu, ingawa na familia yangu nayo ina kazi zake. Mimi napenda kujisimamia na ndio ipo hivyo. So nilipofika tu kazini, msaidizi wangu alikuja ofisini kwangu, alinisalimia na kumuuliza kama kuna taarifa yoyote. Alinitazama na kusema kwamba kuna barua hapa boss. Basi nilimtazama na kupokea ile barua, kisha alitoka. Nilifungua ile barua, alikuwa ni Maxi kwamba anaacha kazi. Nilisoma huku macho yanabadilika kuwa na rangi nyekundu. Nilikuwa nachukia, nilizidi kupata hasira. Yaani ni kama sasa, unajua, ngoja kwanza msikilizaji, huyu jamaa mimi nimeishi naye vizuri sana. Yeye na mke wake na familia yake kwa ujumla. Nimeishi nao vizuri mno. Nimemsaidia kwa mengi sana. Haitoshi kaona mke wake hatoshi na amekuja mpaka kwa mimi bosi wake. So huu mzunguko kwenye ndoa sijui yani utaisha namna gani, ila kusema ukweli hili lilinikera sana nafsi yangu. Nilikunja ile barua kwa nguvu, nilijizuia nisifanye kitu kibaya ofisini, hata nikalegeza vifungo vya shati langu maana nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikiwa katika hali ile, rafiki yangu Willy alinipigia, na yeye ni anafanya kazi kama ya kwangu tu, lakini yeye hana biashara kubwa kama mimi na pia ameajiriwa mahali serikalini na maisha yake yanaenda vizuri tu.
Kwa hiyo akipata dili kubwa na yeye hana mzigo, anakuja kwangu, ananiunganisha mimi na kuna namna tunafidia hilo swala. Kwa hiyo maisha yanaenda hivyo. Hivyo alinipigia na mimi nilimwambia kuwa nipo kazini. Basi na yeye aliniambia kuhusu hao wateja na wanahitaji kwa haraka sana niwashughulikie. Nikamuuliza kwamba ina maana hutakuja ama? Akaniambia kwa pole tu kwamba leo nimebanana Luka, ila nitapita hapo. Basi nitabasamu tu. Basi nilianza kazi nini. Kwa kweli kampuni ambayo aliniunganisha nayo hiyo ni kubwa. Nilijipanga na timu yangu na kushughulikia kila kitu. Ilikuwa ni nzuri sana. Kazi ilienda sawa na watu walikuwa wanafurahia. Mimi nikaendelea na mambo yangu pale. Ilifika mpaka saa 6 hivi bado nilikuwa ofisini. Kushika simu yangu ina message za kutosha tu kutoka kwa mke wangu. Nilipofungua ni analalamika, anaomba msamaha. Kuna mmoja aliniandikia kwamba mpenzi, naomba usiniache hivi. Mimi nitakufa mimi, nakuomba mume wangu, nakuomba, mimi nipo tayari kufanya lolote lile mradi tu nisamehe, nakuomba mume wangu. Nilishusha pumzi na simu yangu iliita, alikuwa ni babangu. Nilipokea na kumsalimia babangu. Babangu akaniuliza kwamba vipi, upo wapi kijana wangu? Nimwambia baba ya kwamba nipo kazini baba. Baba alisikitika akasema kwamba nilijua jana umenielewa mwanangu. Mtoto wa watu huyu yupo hospitali. Kila mtu anajua kuwa mmempoteza mtoto na wewe haupo hapa. Baba yako mimi nitajibu nini sasa? Msikilizaji, nilichoka na kusema ya kwamba hata lini baba tutafanya mambo kwa ajili ya kufurahisha watu wengine? Sio lazima mimi kuwepo hapo. Gabriela anajua alichokifanya baba. Babangu alisikitika na kusema ya kwamba kwa heshima ya mimi baba yako Luka, nakuomba uje. Nilishusha pumzi na kusema nakuja baba, lakini kwa ajili yako. Baba naye kwa huruma akasema nashukuru kijana wangu, asante sana. Basi nikata simu na kuendelea na kazi kidogo. Wakati najiandaa kutoka na rafiki yangu naye akawa ameshafika. Basi nimwambia kwa upole tu kwamba mimi ndo najiandaa kwenda kwa mke wangu. Rafiki yangu alinitazama na kuniambia kwamba lakini ni kama haupo sawa kabisa Luka. Nilimtazama na kusema ni kweli kaka, sipo sawa hata kidogo, lakini hili sio la kuzungumza kwa sasa kwa sababu sijui hata nianzie wapi. Ila nilikuwa sahihi. Sikupaswa kumuoa Gabriela kwa sababu ya mimba yake, kwa sababu hisia zangu zilikuwa zinakataa. Nilisikiliza na kufuata ushauri wako kaka. Taratibu nilianza kuangukia kwenye penzi lake, lakini Willy, mimi sijui kwa sababu nashindwa kuongea, ila kuna siku nitakuelezea. Nitaongea na wewe kaka na utanielewa. Basi Willy akanitazama na kusema ya kwamba sasa kaka, kama mambo ndio hivi, una raha gani na ndoa kaka? Eh? Kila siku unaona kama ulikosea kuoa, unaona humpendi mkeo, mtafika kweli kaka? Nilimtazama na kisha nisema sijui kaka, tuondoke. Alinitazama na kusema anyway mimi nakuamini na nakutegemea sana, kwa hiyo usiniangushe. Basi niliinuka na kutabasamu na pamoja tulitoka. Safari ilikuwa ni hospitali na tulitumia gari yangu na ya Willy ilibaki hapa. Tulifika mpaka hospitali. Willy alisalimia familia, haswa baba yangu na mama, na kisha wazazi wa mke wangu ambao hii siku walikuwa wamekaa pamoja. Ni wazi walikuwa na jambo wanaongea. Kisha nilianza kuelekea kwa mke wangu bila kumsumbua yote. Tulipofika mlangoni tukasikia vicheko. Inaonekana kulikuwa na watu ndani. Taratibu nifungua mlango. Ni kweli kulikuwa kuna watu wengine kama sita hivi, akiwepo na Gianna. Walikuwa na furaha sana. Msikilizaji, ukiona mke wangu sasa na alivyoniona, akasema bebe, karibu sana, karibu mume wangu kipenzi. Nililazimisha tabasamu tu. Basi alikuwa anainua mikono kunipokea. Nikaenda kumkumbatia huku moyoni natamani kupasuka. Kisha aliniambia kwamba umependeza sana mume wangu. Nitabasamu na kusema nashukuru mke wangu. Basi hawa marafiki zake wakawa wananitazama tu, wanatabasamu wenyewe. Laiti wangejua wangekimbia. Basi Gabriela alinitambulisha akasema, guys, huyu ni shemeji yenu, wengi mnamfahamu. So this is my Luka, my handsome hubby. Hubby, hawa ni rafiki zangu, nimesoma nao chuo na sasa wapo hapa nchini. Niliwatazama na kusema nimefurahi sana kuwaona. Mke wangu alisema, shemeji yangu, nimefurahi sana kukuona. Willy naye akasema ya kwamba pole sana shemeji, Mungu atakusaidia utakaa sawa. Sasa Gabriela akajibu, amina shemeji, nitaomba Mungu asichelewe kutupatia mtoto mwingine. Marafiki zake waliitikia amina. Sasa hapo anavyonishika ni kama kila kitu kipo sawa. Hii siku nilikuwa nashangaa sana moyoni. Yaani usione watu wanapendana, ambao unawafahamu, unaona ni wanaofanyana mbele yako, mbele yenu mitandaoni, ukajihisi wewe hupendwi.
Ukaona ni kama wewe. Yaani kuna wakati nakutana hadi na comment kwamba Mungu, kama mimi ni nyani nirudishe porini. No, siku zote mtandaoni watu wanatuma mambo mazuri mazuri machoni kwa watu, watu wanaotaka kuonekana tu yani, lakini huwezi kujua nyuma ya pazia kuna nini. Wapo watu hawapendi kuonekana wameshindwa. Watu wana trauma zao na kujidanganya ndio wanaona ni wanakuwa na furaha. Kuna mtu anaweza kufanywa tukio lakini kesho akaposti na caption yenye makopa makopa kuaminisha watu yeye ni nani ni bora. Kuna watu ndani hawalali hata chumba kimoja, ila wewe ukiwaona unasema Mungu, kama mimi ni nyani nirudishe tu msituni. Watu hawakutani hata kimwili, hawasalimiani, ila angalia namna wanaonesha wapo sawa. Gabriela kazi anaweza. Mimi kwa kweli nashangaa sana, hii kazi anaiweza. Basi marafiki zake walikuwa wanafurahia hata wakaniaga tu kwa upendo, na najua walikuwa wanatupa nafasi. Hata rafiki yangu aliniambia kwamba utanikuta nje. Nilimtizama na kusema nakuja sasa hivi wewe. Basi alitoka na nilibaki mimi na mke wangu Gabriela tu. Sio kama sisi tuliokuwa tunacheka, uso umenibadilika na yeye mwenyewe analia. Nikamuuliza kwamba unafanya nini Gabi? Ni nani unayetaka kumuonyesha kwamba una mahaba namna hiyo? Ni nani ambaye unataka kumwaminisha kwamba nakupenda kiasi hicho? Kwa nini usitambulishe wale wajinga wengine? Sikia nikwambie, mimi msimamo wangu uko pale pale. Usirudi nyumbani na sitaki kukuona. Nipo hapa kwa sababu baba yangu ametaka niwepo hapa. Gabriela, nakuchukia sana mwanamke. Fanya uache maigizo yako. Mke wangu alianza kulia, akasema mume wangu usifanye hivyo. Tunahitaji kuokoa ndoa hii. Mimi na wewe pamoja. Nipo tayari kufanya lolote ili wewe unipende tena. Nilimtizama nikasema, hivi Gabriela, unajua una drama sana mwanamke. Mimi sijui kwa nini yani sikuwahi kuyaona haya kabla. Mungu wangu, nini hiki? Basi Gabriela alibaki analia tu. Na kisha hapo mama yake aliingia. Nilimtizama nikawa nataka kutoka. Huyo mama aliniambia kwa upole tu kwamba mwanangu, tunaweza kuzungumza. Nilimtizama na kushusha pumzi. Huyo mama alinitizama na kusema ya kwamba please. Nilimtizama tu huyo mama. Ni mama fulani hivi mzuri sana msikilizaji. Kwa sasa mnawaita nini? Marich auntie. Anapendeza. Hata mama yangu na yeye unajua tena basi ni wa mama fulani hivi wa kupendeza. Yaani hata mama yangu naye yupo. Ni wa mama fulani hivi ambao sijui hata nisemeje. So nilimheshimu na kukubali ombi lake. Mama alimtazama mwanae, akamfuta machozi na kusema mwanangu nitarudi. Basi mimi na huyu mama tulitoka pamoja. Tulipofika nje nilipitiliza mpaka kwa rafiki yangu. Nikamuuliza kuwa natakiwa kuzungumza na huyu mama kwanza. Basi rafiki yangu aliniambia kwamba kuna mahali nawahi, ninatamani pia kuzungumza na wewe ila sio lazima leo. Nitabasamu kivivu na kusema ya kwamba nakuelewa. Kwa kuwa ukuja na usafiri, ondoka na gari langu tu, utaacha ofisini pale, mimi nitajua namna ya kuja. Alitabasamu na kusema sawa, haina shida kaka, asante. Nitabasamu tu. Rafiki yangu akawa sasa anaondoka zake na mimi nilibaki hapa, na sasa natakiwa nikaongee na mama mkwe wangu. Tunaenda kuongea nini sijui, ila natakiwa nikazungumze naye. Nakumbuka sana namna ilikuwa bwana. Tuliongozana mimi na huyo mama mpaka sehemu ya kuketi. Mimi na yeye tu, sisi wawili peke yetu. Ilikuwa ni sehemu tulivu sana. Baada ya kufika mahali hapo, nilimtizama mama na yeye alinitizama na kusema ya kwamba nisamehe sana kwa usumbufu kijana wangu. Nilimtizama na kusema usijali, hakuna shida mama. Msikilizaji, huyu mama aliinamisha kichwa chake na kisha akasema ya kwamba mwanangu, nakukosea sana. Naomba radhi kwa kila kitu, sikupaswa kuwa namna nilivyokuwa, maana nilikuwa niligafilika tu, kwa hiyo sikumaanisha kitu. Msikilizaji, huyu mama alinifanya hata nikakumbuka tena maneno yake. Alafu nitabasamu tena kusema kwamba hakuna shida kabisa, wala hata usijali, ni sawa. Huyu mama alivuta pumzi yake tena, tena pumzi ndefu sana, na kuinamisha kichwa chake. Nakumbuka sana namna ilivyokuwa. Nilisikia tena sauti ya mama mkwe wangu ambayo ilikuwa na utulivu sana, ilikuwa inasikika vizuri sana kwa ukaribu zaidi, maana tulikuwa wawili tu. Mama huyu alisema huku akitokwa na machozi na kufanya sasa zungumza yake iwe ni ya maumivu sana. Akasema, Lucas mwanangu, tafadhali nakuomba sana, usimwache mwanangu, usimwache binti yangu, ninakuomba sana. Ni ngumu mimi kusema, ni ngumu kuzungumza na wewe, lakini kwa mara ya kwanza kama mama Natakiwa kusimama kwa ajili ya binti yangu. Kusema kweli sijawahi kumuona binti yangu ana furaha tangu hapo mpaka alipokutana na wewe. Amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Amekuwa akizungumza sana kuhusu wewe, kitu ambacho hajawahi kufanya hapo mwanzo. Kama mama naumia sana tu na tabia ya binti yangu ambayo anakuonyesha. Lakini naomba unisikilize kijana wangu. Nimejaribu, nimepambana, nimemuomba sana msamaha. Ni ngumu kukiri tena kwa kijana mume wa binti yangu, lakini nitafanya hivyo kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza. Natamani ndoa hii iendelee kuwepo leo na hata kesho. Mwanangu, sijui hata utaniona vipi. Naomba unisamehe sana kijana wangu, lakini mimi ndio sababu ya binti yangu kuwa namna alivyo na kufanya hicho anachosema, lakini kiuhalisia huyu sio mwanangu mimi. Sio mwanangu niliyemzaa mimi. Huyu sio yeye kabisa. Mwanangu ni mpole sana, ni muoga sana, ni msikivu sana, ni mcheshi, ni mwenye upendo. Na zaidi ya yote binti yangu ana huruma. Kwa hiyo nilichotaka kwenye maisha yake ni kumfanya yeye binti mfalme tu. Kuhakikisha anapata kila kitu, hakosi chochote kile. Mwanangu ni hadithi ngumu, ila kwa kuwa naokoa ndoa ya mwanangu, nitakwambia kijana wangu, nitasema kila kitu. Mimi ni sababu ya yeye kuwa hivyo alivyo. Kitu natamani mzazi mwingine asiwe kama ambavyo nilikuwa mimi. Nikiwa bado msichana, wakati huo nimeolewa, na yeye akiwa bado ni mdogo sana. Msichana mdogo mno, umri miaka 4-5 hivi. Alikuwa bado mdogo. Baba yake alikuwa ni mtu wa safari sana. Hata kuna muda nilimuhitaji sana, lakini hakuwa anajali kuhusu mimi. Hata wakati akiwepo na bado mimi haoni mama ni mwanamke mzuri. Haoni kuwa na mimi namuhitaji yeye sana. Alichofanya yeye siku zote ni kuwaza mambo yake tu na maisha yake, na nikithubutu kuhoji kwa upendo na ambulia maneno ya shombo na kipigo. Kwa bahati mbaya sana, haya yote mwanangu hakuwa anayaona. Alikuwa ni mdogo, kwa hiyo siwezi kumwambia, na mara nyingi yalitokea usiku sana. Lakini alikuwa anajua sina furaha. Hili na hakika, kwa sababu mara nyingi alikuta nikiwa nalia sana. Upo wakati mume wangu aliniita maneno mabaya mno. Alinisema hata kuhusu mwili wangu akisema, fuko wewe, jitazame ulivyo shape ya simba. Wewe ni mjinga sana. Nani atakutaka mwanamke, huna akili kabisa. Wewe ni mshenzi kabisa. Sioni hata sababu ya kwa nini ilikuwa hivi. Uliniroga au mimba ulinisakizia tu. Maskini mkubwa wewe. Maana sikumbuki kama niliwahi kukupenda. Kijana wangu, haya maneno kama mke ambaye nampenda mume wangu yalikuwa yananitesa zaidi ya mateso yenyewe. Nilikuwa ninalia, nilikuwa nateseka sana kwa sababu na kujipamba kwangu na kujiweka kwangu bado mimi naonekana ni mwanamke nisiye na thamani. Aliendelea kunikumbusha nilivyo mara kwa mara. Aliendelea kunikumbusha namna nilivyo maskini na nisivyo na thamani, nisiyejua chochote. Kitu ambacho sio kweli. Mimi niliona ninacho kila kitu, lakini tu niliamua kuwa mke kwake. Nilianza kutafuta furaha nje ya ndoa yangu. Kosa langu kubwa sana hili, na najutia sana kijana wangu. Nilikuwa naona hii ni njia sahihi ya mimi kupona, kujisikia furaha na kuwa mwenye furaha muda wote kijana wangu. Hakika hii niliona inanisaidia sana, maana hata muda wa kugombana na mume wangu sikuwa nao. Sikuwa namuuliza tena maswali kwa sababu mimi nilikuwa napendwa, nadekezwa na bembelezwa huku nje. Nilikuwa sasa najihisi kama mwanamke. Najuta sana. Sikutakiwa kutoka kutafuta furaha huko, pengine nilitakiwa kutafuta namna nzuri tu ya kumalizana na mume wangu kama alikuwa anipendi. Mume wangu alianza kupata wivu, lakini mimi sikujali kabisa. Hata kunijali kidogo tu nilikuwa naona ananiigizia tu. Niliendelea na maisha yangu. Nilianza kuleta wanaume ndani kwangu, nyumbani kwangu. Nilikuwa nafanya kila ninachotaka na mwanaume ninayemtaka popote pale, iwe ni sebuleni, iwe ni jikoni, hata chumbani. Siku moja nikiwa chumbani na mwanaume fulani, niliona mwanangu anachungulia mlangoni. Nilishtuka na kisha haraka nilimzuia yule mwanaume kuendelea. Nikikumbuka nalia sana kijana wangu Luka. Nilimfuata mwanangu chumbani na kukaa pembeni yake, nikamuuliza kwa upendo, umeona nini mwanangu?
Alinyamaza. Nilimtizama na kusema, binti yangu mzuri, sikufanyii wewe wala mimi sitaki unichungulie. Mama akiwa chumbani tulia, sawa mwanangu, naomba uwe hujaona chochote. Basi binti yangu aliniambia tu kwa upole huku machozi yakimtoka kwamba sijaona chochote mama. Kiukweli sijui kama alielewa kitu chochote. Nakumbuka tu namna anapendana na baba yake. Kwa aibu mimi nilitoka chumbani, nikarudi tena kula maisha. Baada ya mwezi ungeniona tena na mwingine. Hata nikakutana na mwanaume ambaye sasa kwake mapenzi ndio kama nyumbani kwake. Huyu akifika kwangu hata mlangoni, kwenye makochi, sebleni, jikoni. Na mimi nilikuwa najisahau kama nina binti ndani. Sikuwahi kujua kabisa kwa binti yangu ananifuatilia. Sasa na kila kitu nafanya na yeye anaenda kufanya na watoto wengine huko shule. Sikuwahi kujua mpaka ile siku niliyoenda shule baada ya kupokea wito. Mwalimu alinisalimia kwa upendo tu na kuniambia kitendo cha mwanangu kumwambia mtoto mwingine wa kiume alale juu yake. Na haitoshi, alimng'ata mwenzake uume wake akijua ndio anamnyonya. Kama mzazi nilishtuka, hata nilitaka kumpiga. Nikasema tabia mbaya sana, ni tabia ya wapi we mtoto? Kwa nini unanidhalilisha namna hii eh? Basi nilimwambia pale, utanieleza umejifunza wapi? Mwalimu aliniambia, Mama Gabriela, tulia tafadhali. Sikia Gabriela anasema wewe ndio unamfundisha haya nyumbani. Kama mwalimu imenistua sana. Kijana wangu, nilishtuka mno. Hata mwalimu akamuuliza tena swali akamwambia, mtoto mzuri, uliona wapi haya mambo? Gabriela alinitazama na kusema, kwa mama, naona kwa mama akifanya, mama huwa anafanya hivi. Niliinamisha kichwa changu kwa aibu. Kisha mwalimu alishusha pumzi na kusema, nenda kacheze nje, alafu nitakuita tena, sawa eh? Mimi naongea na mama yako. Basi mwanangu akatoka, mimi nikaa namtazama tu. Basi niliongea mengi na mwalimu, zaidi ni kutokubali kufanya mapenzi sehemu ya kuonekana namna hii. Na mwisho mtoto na yeye anataka kufanya. Kwa hiyo alinisihi sana nimlinde mtoto wangu. Lakini sikujua ni namna gani Gabriela imemwathiri. Alianza kuishi maisha yake ya kujitenga sana. Lakini na mimi nilijitahidi kuokoa hili mwanangu asishuhudie. Lakini bado nilikuwa na wanaume wengine nikihisi namkomesha mume wangu. Ulifika muda na wakati sasa binti yangu amekuwa kidogo. Na mimi maisha yangu haya naona raha sana. Mwanangu shule tena niliitwa safari hii, kesi sasa ilikuwa mtoto alikuwa amekutwa na mtoto mwingine wakijaribu kufanya mapenzi. Hii iliniumiza zaidi. Walimu walielekeza sana, ila niliona sasa wanazidisha. Binti yangu hata kama hawezi kuwa hivyo bado ni mdogo sana. So ninakumbuka tulivyotoka ile shule sikumrudisha tena. Nilishindwa kufuata ushauri wa walimu na nilifanya maamuzi kama mzazi nisiyetaka maelekezo. Mwanangu aliendelea na maisha, hata nilimtafutia msaikolojia amsaidie kiakili. Na nilikuwa hilo jambo linaenda sawa tu. Na hata kufika sekondari niliitwa shule kuwa mwanangu ana mahusiano na mwalimu. Alikuwa kidato cha kwanza tu. Nilipofika shule mwanangu alichapwa sana. Alikuwa na hali mbaya. Na kila anachoulizwa anakubali, tena akiwa anaonekana hajali kabisa. Nilikuwa nachukia sana, hata nilifoka nikasema kwamba hivi wewe mtoto una shida gani? Una shida gani nakuuliza? Kwa hiyo hii siku ndio binti yangu aliniambia kwa hasira kwamba usiniulize mama, usiniulize maswali na una majibu wewe. Ni wewe mama. Ni wewe sababu mimi kwanza nakuchukia sana mama, nakuchukia mama. Ni vile tu wewe ni mama yangu, unanilea na unanitunza vizuri. Lakini kuhusu kila kitu wewe ndio wa kulaumiwa. Nakuchukia sana, nakuchukia sana mama. Basi alitoka analia. Hata walimu walibaki wanashangaa. Nilipata aibu kusikia mtoto. Yaani unajua kusikia mtoto wako anasema nakuchukia ni aibu sana kijana wangu eh? Lakini nilitakiwa kumfuata. Nilimshika mkono mwanangu, akasema niache mama, umeharibu maisha yangu. Mwanangu alilia kwa uchungu sana. Nilipiga magoti pale nje nikasema nakupenda mwanangu. Kila kitu nafanya kwa ajili yako wewe. Nataka uishi kwa furaha mwanangu, nahangaika kwa ajili yako wewe. Nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Nimebadilika mimi kwa ajili yako na unajua. Binti yangu alilia sana. Kwa uchungu akasema umeniharibia maisha mama. Ni wewe na mimi sasa sioni thamani yangu. Mama, unajua nini? Mwanaume wako Jimmy alichofanya kwako alifanya na kwangu mara nyingi sana. Alinipa chocolate, zawadi mbalimbali na alinifundisha kila kitu. Amenifanya niwe hivi nilivyo, niwe mdhaifu na siwezi mama, siwezi kujizuia.
Jimmy mama, ni Jimmy. Yaani kijana wangu huyu Jimmy anayemzungumzia namfahamu sana. Na hata mimi ndo alinichanganya kabisa akili kwenye mapenzi. Anapenda sana haya mambo. Lakini weje alale na mwanangu bado mdogo, ni mtoto wangu, inakuwaje sasa? Kwa hiyo nilichoka kabisa. Hata kuinuka nilishindwa. Sikuweza kwa muda, lakini mwanangu alikimbia kuelekea kwenye gari akilia. Niliona walimu wakija kunisaidia mpaka kwa gari, mimi sikuweza hata kuendesha. Nilimchukua mwanangu, tuliingia kwenye gari na mimi kutafuta msaada wa kufuatwa pale shule. Nikiwa na mwanangu nililia sana nikiomba msamaha. Nilisema kwa kulia, nisamee mwanangu. Najua nimechelewa, lakini nakuahidi nitashughulikia hili na utakuwa sawa mwanangu, nakuahidi, tafadhali naomba unisamee mimi mama yako. Binti yangu alikuwa analia tu. Natamani sana wakina mama wawe makini na watu wanaokuwa nao karibu, hasa wakina mama wenye watoto. Watoto hawa wanawaamini sana watu hawa kwa sababu sana jua tayari mama anamwamini, hivyo ni mtu mzuri, na mwisho wa siku wanafanywa mambo ya ajabu. Natamani wakina mama wangejua namna ya kuishi na watu hawa. Natamani wangeheshimu siri sana wa tendo hili ili wasirudie makosa yangu. Mimi nilisababisha tatizo kisa ugomvi wangu na mume wangu. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa, nilimwacha mwanangu nyumbani na nilianza kupambana na Jimmy. Nilimfuata mpaka kwake. Tuligombana sana na nilimhakikishia nitamnyoosha, na nilikuwa na nguvu hiyo kwa sababu pesa haikuwa shida kumfanya chochote kile. Sijui ilikuwaje tu, ila jamaa alinitoroka na sikuwahi kumsikia tena. Na kuhusu mwanangu, nikiwa karibu naye sana, nilimhamisha tena shule ili tu awe huru. Na hapo ndo alisoma nje. Niliona amebadilika mwanangu, hata kama alipenda privacy, lakini niliona utulivu wake sana. Alikuwa na akili vizuri tu mpaka anahitimu chuo. Amepitia mengi, anapambana kuwa bora sana. Niamini mwanangu, naomba usiniache peke yangu kijana wangu. Naomba usiniache peke yangu. Huyu binti bado ninahitaji kumuona ni wa thamani sana. Ameharibika kiakili na kuona anaweza kufanya anachotaka na kupata anachotaka yeye. Naomba unisaidie kumfanya amini kwenye upendo, unisaidie kumfanya ajue thamani yake kijana wangu. Kuhusu kupenda, najua anakupenda sana. Haitakuwa ngumu kwako, tafadhali sana. Hadithi ni ndefu, ila kwa kifupi tu nimekuelezea ili kujua tatizo ni nini. Hata unajua ni msichana mzuri, ni binti mzuri mwenye upendo, huruma, mchangamfu. Ni makosa yangu tu mwanangu, na nipo tayari kufanya lolote ili kumpa hii furaha ya ndoa binti yangu. Na kuomba sana Luka, na kuomba sana tumsaidie pamoja kijana wangu. Usimwache, atateseka sana, anaumia. Napambana asiwe kama mimi nilivyofanya zamani. Najutia kufanya mambo ya kipumbavu na mwanangu anaona. Tafadhali sana. Sikuwa najua kuwa tabia mbaya ya mzazi zinaambukizwa kwa mtoto haraka sana. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa naomba unisamee mwanangu, na kutesa na makosa yangu. Nisamee kijana wangu. Naomba sana tafadhali, nakuomba unisaidie kumfanya mwanangu awe na furaha. Hata mimi niliipa nafasi ndoa yangu, nikaachilia yote, nikawa mke kwa mume wangu. Ingawa hajui mengi kuhusu kinachomtokea binti yake, lakini ni baba mzuri sana. Anatupenda sisi wote. Kwa hiyo naamini unaweza mwanangu, unaweza kuipa ndoa hii nafasi nyingine muhimu. Mfungue moyo na kuanza upya. Tazama mimi na baba yenu ni mfano mzuri kabisa, tuna furaha sana. Msikilizaji, huyu mama alilia kwa uchungu nisimwache binti yake, yani mpaka alipiga magoti na kushika miguu yangu. Nilimtazama kwa huruma sana na kumuinua, nikasema kwamba mama, unafanya nini? Tafadhali keti. Huyu mama alia sana. Nilikuwa namtazama huku ndani ya moyo wangu naishangaa hii dunia ina mambo mengi ya ajabu, mpaka kushangaa ni kazi ngumu. Kusema kweli dunia ni ngumu sana. Maneno aliyoongea huyu mama haswa ni malezi. Niliumia sana moyo wangu. Kumtazama nilijisikia aibu. Aliamua kuniambia mambo magumu sana. Just imagine mama mkwe anakueleza historia ngumu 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 ya kwake, ambayo ni siri ambayo mume wake tu hajui, lakini ameamua kukueleza wewe kwa ajili ya kumwokoa binti yake. Just imagine hii simulizi ya kwake. Matukio ya nyuma ananiambia mimi. Nijikuta nainuka taratibu huku huyu mama ananiita, analia, anasema mwanangu tafadhali, mwenzako amekiri makosa yake, anaomba sana msamaha na kuomba. Niliendelea kutembea tu. Nilitembea huku mazungumzo na yule mama yakijirudia, nikiona namna gani wanawake wanatakiwa kulinda watoto wao. Nijisikia vibaya, lakini Bado sioni sababu ya binti huyu kunifanyia mimi haya, kwa sababu mimi sipo kama baba yake alivyokuwa kwa mama yake. Wewe unamlea binti yako tu msikilizaji, unaona ni anaste, lakini kuna maisha yake mwenyewe na mwanaume wake. Hawezi kuishi na wewe milele. So niliamua kuishi naye kama mke, hata kama nilikuwa natilia shaka upendo wangu, lakini mimi nilikuwa pale na yeye na wala mimi sikumsaliti kama baba yake alivyokuwa akimfanyia mama yake. So mimi hata sikurudi tena ndani. Nilichukua usafiri na kuelekea hospitali ambayo mimi na familia yangu tunatibiwa. Maana huku ni hospitali tofauti na ile. Nilikuwa na hasira. Hasira sana kwa sababu ya yote yaliyotokea, haswa ile siku na mimba ya Gabriela kufanywa upumbavu mbele ya mwanaume kama yule dokta mpumbavu. Mimi nilifika mpaka hospitali na sikujali wala kufuata utaratibu wote, nilipitiza moja kwa moja mpaka chumba cha daktari. Alikuwa anaandika sijui vitu gani, aliponiona alishtuka. Nitabasamu, nikamuuliza kwamba unashtuka eh? Hukunitarajia, si ndio? Au kwa sababu unajua unachofanya na Gabriela? Alianza kutetemeka. Nilimkunja na kusema kwamba wewe ni mshenzi sana. Wewe ni mwakilishi wa madokta wote ambao wanatumia nafasi zao vibaya. Sitajali kama nimewahi kukuheshimu, sitajali kama umewahi kuwa rafiki kwa familia hata mimi. Na kuahidi hautokalia hicho kiti na hakuna kitu utanifanya. Nitamwambia bosi wako ushenzi wote ambao unaofanya ama ambao unafanyia wake za watu. Wagonjwa wanaokuja hapa unafanya kama sijui ndio nini. Nyinyi ndio mnachangia sana ukosefu wa amani kwenye maisha ya watu. Nyinyi ndio mnaochafua sana hii sekta ya udaktari na kuonekana wote ni malaya tu. Kwa nini ulitembea na mke wangu? Daktari alikuwa analia. Akasema nisamehe sana kaka, nakuomba tuzungumze, nakuomba sana. Msikilizaji, nijikuta natetemeka. Yaani hapa mpaka nisahau ushauri wa Pina. Nilimpa kofi huku na kule papa. Jamaa aliendelea kuhofu sana kuhusu kazi tu, akisema kwamba na familia kaka inategemea hii kazi, tafadhali naomba unisamehe sana. Nilimtazama na kutazama mikono yangu nikasema kwamba wewe huna hadhi ya kuwa dokta. Una roho mbaya sana wewe. Msikilizaji, nilibadilika mpaka uso. Nikawa nakuwa mwekundu na ninatokwa sana jasho. Nilitokwa machozi ya hasira. Niliona hapa naweza kufanya kitu kibaya. Na wakati huo simu yangu ilikuwa inaita sana. Nilijikuta namwambia kwa hasira kwamba utaona, subiri utaona, lazima mkubwa wako ajue namna unaharibu biashara yake. Basi dokta alikuwa analia sana, hata ananipigia magoti. Mimi nikiwa na hasira nilitoka. Nikatembea mpaka nje ya hospitali na kutafuta usafiri mpaka ofisini kwangu, huku sasa muda mwingi simu ikiwa inaita. Nilifika ofisini, nikaletewa funguo za gari yangu, nikiambiwa kwamba Willy aliacha. Basi simu ilikuwa inaita, kuangalia ni mke wangu alikuwa anapiga. Sikutaka hata kupokea simu yangu. Niliweka pembeni huku najiuliza kwamba kwa nini lakini nimeenda kumpiga daktari. Sikutakiwa kufanya hivi. Ni kweli aliniona mpumbavu, lakini nilipaswa kuachana na haya kama Pina alivyoniambia. Sikupaswa kumpiga. Mungu wangu, nisaidie. Sitakiwi kuwa na hasira. Sasa nikiwa nawaza hayo, simu yangu iliita tena. Nilitazama ile simu, alikuwa ni mama yangu. Nilishusha pumzi na kujituliza kwanza, alafu ndo nilipokea. Kwa pole niliita mama. Sasa mama alinijibu ya kwamba upo wapi wewe jamani? Kwa nini unakuwa hivi mwanangu eh? Nilishusha pumzi na kusema nisamehe sana mama. Nisamehe sana na kwamba nilitakiwa nirudi kazini haraka sana. Sasa mama alisema mwanangu, mwanangu, mwanangu. Sawa, kivyote vile ni sawa, lakini wewe ndio ulitakiwa, yani ulipaswa kushinda hapa. Haijalishi namna gani mmegombana, eh? Akishapona mtakaa mzungumze kuliko hivi unavyoonyesha picha mbaya kwa watu, inakuaje lakini Luka? Nilishindwa hata kumjibu mama yangu. Mama alisema ya kwamba haya, mwenzako jioni hii anaruhusiwa. Unatufuata ama inakuaje? Nijikuta nasema tu kwamba mama, sitaki kumuona huyu mwanamke kwa sasa. Nataka kuwa mwenyewe, tafadhali naomba unielewe mama. Mama alishusha pumzi na kusema ya kwamba Mungu wangu, hivyo mtoto umekuaje wewe? Huu ni mke wako mwanangu. Unatupatia mtihani wazazi wako hapa. Sasa hapo nafikiri sisi tutafanyaje? Hatuwezi kumwacha binti arudi kwao na mimi nipo. Mimi na baba yako tunaondoka naye. Halafu utamfuata, unanielewa? Nilalamika na kusema kwamba mama, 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 Gabriela ana kwao mama. Ana mama, muache bwana, mimi nishachoka mama. Muache aende mama. Mama alikasirika. Alikata simu na kisha nilibaki naita mama. Mama alikuwa tayari amekata simu. Na mimi nilikuwa nataka tu Gabriela aende kwao na si kwetu, kwa sababu mimi pale sipo na Gabriela hawezi kwenda nyumbani kwangu.
au kwetu, lazima ni sasa, kwa sababu pale wazazi wao, yani wao ndo wapo, inabidi tu wamchukue aende naye nyumbani. Kwa hiyo roho ilikuwa inaniuma sana. Nilinamisha kichwa changu huku nikikikuna na kilikuwa hata hakiwashi. Baba yangu alikuwa anapiga pia simu. Sasa nilitazama simu na kupokea. Baba akasema kwamba mwanangu Lucas, nilidhani unanielewa kijana wangu. Nishusha pumzi na kusema baba, kwa sasa sipo tayari, sitamani kumuona. Baba alisikitika na kusema kwamba maisha sio rahisi hivyo kijana wangu, haswa kwenye ndoa. Sitaki kuzungumza sana kwa sasa kwa sababu hata mama yake anatia huruma sana. Baba yake pia hili linamuumiza sana. Kwa hiyo imebidi tu waseme watakaa na mtoto wao. Hii inatupa ugumu sana sisi familia yako na tunaonekana kama tunaungana na wewe. Kijana wangu, hebu nakuomba sana usiwe hivyo. Nishusha pumzi yangu kwa nguvu na kusema kwamba baba akasema kwamba kijana, sijui kuna kitu gani zaidi ya ulichoniambia mwanangu, lakini kusema kweli mwanangu, mwenzio anajutia sana, muda wote analia sana. Mimi na mama yako tunarudi nyumbani, kwa hiyo tutawasiliana wakati ujao. Basi niliita baba, lakini babangu alikata tu simu. Kwa mazingira haya msikilizaji, hata kazi ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Yaani naanzaje kufanya kazi kwenye situation kama hii? Nilikuwa nawaza mengi haswa kuhusu mambo mama yake mke wangu ameniambia. Mama mkwe wangu alikuwa anaumia sana, alikuwa analia sana. Nijisikie vibaya sana, lakini sasa kama hivi ndivyo, mbona mimi nampenda tu, kwa nini asitulie? Hii dunia ina mambo. Maisha haya ni magumu sana. Watu wanapitia mambo mengi sana, watu wana trauma ambazo wanazificha na zinawaua kila siku. Nijikuta machozi yananitoka sana. Malezi ya watoto ni muhimu sana. Kama mtu ameanza mapenzi umri mdogo namna hiyo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumfahamu mtu unayemuoa au kukuoa. Ya, usikurupuke. Najua tu ni wazuri sana msikilizaji kuficha hadithi zao chafu. Ndio maana hata kwenye comment kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba kama ni yote yamekutokea wewe, kuna haja gani kuja kutuambia vitu vya siri? Najua ni wengi mnaficha. Watu wengi sana kwenye vitabu vyao wanapenda kuachana na kurasa ambazo ni mbaya, yani kuzichana kurasa mbaya na kubaki na zile nzuri tu, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu ukweli ndio kitu pekee unamweka mtu kwenye maisha yake. Mfahamu mtu unayeenda kufunga naye ndoa, hata kama kwa kidogo tu, na kama usipuuze ishara yoyote ile mbaya kwenye mahusiano yako, hata zile ishara za mwanzo kabisa. Zingatia sana ishara hizo ndugu yangu. Kila mtu ameumbwa na nguvu zake. Mnaosikiliza simulizi ya Hamza nadhani mnaelewa sana. Kila mtu alivyozaliwa na nguvu zake. Kwa hizo ishara zifanyie kazi na uanze kuzifuatilia. Zina maana kwenye maisha yako. Upendo usikupumbaze, usiingie kwenye ndoa kwa sababu tu tunataka kuoa. Zaidi ni Mungu tu ndo anajua. Kwa hiyo mtangulize na yeye sana. Huko awali nilisema ya kwamba hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako kama bahati mbaya, msikilizaji. Kila kitu kimetokea kwa sababu kilikuwa lazima kitokee. Ni lazima kikutokee. Nilikuwa naumia na mengi sana hapa. Nilikuwa najisikia vibaya ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nakumbuka nyakati tukiwa na furaha, namna alivyo mwanamke ambaye alikuwa ananivutia sana, lakini nikikumbuka namna nimeumia nalia sana. Msikilizaji, kwenye haya maisha, kwenye maisha yako ya kila siku unaweza kumsamehe mtu yoyote yule aliyekosea, unaweza. Haijalishi ni kosa gani, lakini usisahau namna amekufanya ujisikie ndani ya moyo wako. Namna unajisikia ndio namna hiyo hiyo itakufanya uweke mipaka kati yako na huyo mtu. Msamehe, lakini usiache kusahau namna unajisikia. Sijui umenielewa, weka mipaka. Msamehe lakini hivyo. So nilikuwa nimekaa tu hapa nawaza hili na lile. Ilinichukua muda mrefu sana, lakini ningefanya nini sasa zaidi tu ya kuendelea kutafakari maisha yanavyonipeleka. Ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Nilishika simu na kufungua ujumbe ule. Ulikuwa unatoka kwa Gabriela. Gabriela aliandika kwamba mume wangu, naomba unisamehe tafadhali sana Luka. Nitakufa bila wewe mume wangu. Nitakufa mpenzi. Nitawezaje kuishi bila wewe? Uwepo wako kwenye maisha yangu unanivusha na mengi sana. Kukosekana kwako kunasababisha shimo kubwa na refu sana ndani ya moyo wangu. Mimi ni mjinga sana. Nimepoteza, nimeharibu maisha yangu kwa kumpoteza mwanaume mzuri kama wewe Luka. Nakuomba sana mume wangu, tafadhali, najua sina zuri la kufanya unikumbuke. Niamini mpenzi wangu, kwako ni kweli kabisa. Naomba unisamehe. Nakuomba tafadhali. Nilisoma kwa kumhurumia lakini sikutaka kumzingatia. Mara uliingia ujumbe mwingine ukisomeka ya kwamba nipo nyumbani mume wangu. Usinitelekeze kama hunijui. Naomba tuzungumze mume wangu. Nakuomba sana uje kunichukua. Nilisoma tu na kuona nachanganyikiwa. Niliamua kumpigia simu rafiki yangu Willy. Willy alipokea simu yangu na kusema kwamba kaka uko wapi? Nilimwambia kwa upole ya kwamba Upo wapi? Leo nataka kunywa kidogo bana. Willy alicheka kisha akauliza kwamba kwema? Nimwambia kwa kusema kwamba hata sielewi kama ni kwema ama sio kwema, lakini nataka tuonane. Nataka nipunguze mawazo kidogo. Willy aliniambia kwamba sawa, nakufuata hapo, sio muda, jiandae. Basi nivuta pumzi na kusema fanya haraka. Akaniambia kwa upole tu, naacha gari nakuja na pikipiki. Nikasema sawa, kuna shida. Basi nitoka nje mpaka kwa gari yangu. Nilikaa nimejinamia tu, kikweli sina raha kabisa. Maisha yangu yote naona hakuna raha naipata. Nilisubiri kwa muda na kisha rafiki yangu alifika. Nilimfungulia mlango wa gari na akaingia. Aliponiona tu nijikuta machozi yananitoka sana. Alinikumbatia kwa nguvu akinipiga piga mgongoni na mimi niliongea kwa uchungu nikasema najikaza kaka. Nashindwa kabisa kaka. Willy alinituliza sana. Kisha aliondoa gari, alinipeleka mpaka ufukweni. Nakumbuka sana bwana, tulishuka na hata nikamuuliza kwamba umenileta hapa kufanya nini kaka? Mimi nataka kulewa bwana. Alinitazama na kusema kwamba Luka, wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukupeleka kulewa kama sehemu ya kupunguza maumivu yako. Kaa hapa, ila unavotaka ukimaliza mimi nakuomba tu uniambie nini kinakusumbua. Nilimtazama na kusema kwa upole tu kwamba mke wangu kaka. Willy alishangaa na kuniuliza mke wako? Mbona mlikuwa na furaha sana leo pale ndani? Imekuwaje tena? Nikasema ya kwamba na hilo ndio tatizo lingine kaka. Yaani mke wangu huwezi kudhani, lakini ananitesa na kuniumiza sana. Sijui hata nikwambie nini. Lakini mke wangu ana mahusiano mengi mbali yangu mimi, tena sio na mwanaume mmoja, inaniuma. Willy alinitazama na kusema kivipi yani eh? Kabla yako au sasa hivi? Nilimuuliza Willy ya kwamba unashangaa nini Willy? Kabla yangu mimi ningelalamika nini kaka? Nimejaribu kuzungumza na mama yake, naona tu ananipa hadithi nyingi hata mimi sielewi. Willy akasema miezi mitatu ya ndoa si ndio? Nishusha pumzi na kisha Willy aliendelea kusema ya kwamba tukae rafiki yangu. Basi tulikaa na kisha aliniambia kwamba nitazame. Unajua mimi siwezi kukushauri tofauti na ushauri wa awali Luka. Kitu pekee unaweza kufanya kwa sasa ni kukaa na mke wako, kuzungumza kwa kina, kujua tatizo ni jambo gani. Mimi ninavyojua mimi, ndoa ni watu wawili wadhaifu walioungana na kuishi pamoja ili kukamilisha udhaifu wao. Watu hawa hawana budi kusaidiana, kuvushana kwenye magumu yao, kuoneana huruma, kuombeana na kutunzana. Ndoa yenu bado changa sana. Miezi mitatu ndugu yangu, miezi mitatu hii mlitakiwa kuwa na furaha sana. Tafadhali ongeeni na wazee, msikilizane na mambo yaende sawa kabisa. Nielewe kaka, pengine mambo yatakuwa mazuri sana na hautaamini. Na kama yakiwa mabaya zaidi, basi mimi nitakuwa sina budi kukuunga mkono kwa maamuzi yote yale. Lakini kwanza tuokoe hii ndoa kaka. Nilia sana msikilizaji. Nikasema kaka, nilifanya hivyo, nilimpa kila kitu, nikafanya kila kitu. Sasa kwa nini mimi kwa nini mimi simridhishi? Au na kasoro kaka, eh? Niambie bana, labda wenzangu kuna namna mnafanya wake zenu watulie, mbona huyu wangu anielewi? Willy aliniambia kwamba Luka, wewe ni mwanaume mzuri sana, mwanaume ambaye kila mwanamke anataka kuwa na wewe. Kuna muda tu shetani anajiinua sana. Kuna muda shetani hapendi ndoa zenye amani na furaha. Lakini naomba unisikilize. Ukiwa karibu na Mungu, yani wewe na familia yako, naye atakuwa karibu na nyie. Trust me. Hakuna maombi yanayoenda bure. Kila ukiomba Mungu anafanya namna. Kwa hiyo nakuomba sana Luka. Nilimtizama Willy na wakati huo simu yangu ilikuwa inaita. Nilipotazama alikuwa ni babangu. Nishusha pumzi na kusema ah, baba tena. Willy akaniambia pokea kaka, pengine kuna tatizo. Basi nipokea, baba akaniuliza uko wapi? Nikasema nipo na rafiki yangu baba, kuna tatizo? Baba akaniambia tatizo lipo, mkeo ametaka kujiua huko kwao na unatafutwa upatikani. Hivi kijana wangu una shida gani? Nishtuka na kusema baba, unasemaje? Kujiua kivipi? Yaani una maana gani? Baba akasema alikunywa vidonge vingi kwa wakati mmoja. Muda huu ninavyozungumza tupo hospitali. Hebu fanya haraka bana, njoo. Basi nichoka, hata kutoa machozi mimi nilichoka msikilizaji. Nilipokata simu nilisema kwamba Gabriela alitaka kujiua, wapo hospitali. Willy alishangaa na kusema kwamba Mungu wangu, balaa gani hili? Kwani anaendeleaje? Nimtazama kaka Willy nikasema kwamba sijui hata nilikosa wapi aisee. Baba anasema wanaendelea vizuri ila wapo hospitali. Willy alinitazama na kusema tuondoke. Fanya tuondoke kaka. Basi safari hii hata kubisha sikuweza. Niliingia ndani ya gari na kuondoka, na safari ilikuwa ni kwenda hospitali. Nilipofika pale, mama yake Gabriela aliponiona tu alilia kwa uchungu akasema kwamba alitaka kufa mwanangu, alitaka kujiua, tafadhali amalizeni mwanangu na kuomba. Nilimtizama baba na baba yake Gabriela walikuwa wamechoka wananitizama tu.
Nilimkumbatia huyu mama ajisikie vizuri. Baada ya hapo niliuliza mke wangu yuko wapi? Mama alisema amepewa dawa ili apumzike. Sidhani kama unaweza kumuona. Sasa wakati huo dokta ambaye sasa nimemfahamu, ambaye mimi namfahamu hapo, alikuwa anapita. Niliita dokta, dokta. Alisimama na mimi nilimsogelea kusema kwamba tafadhali naomba kumuona mke wangu. Dokta akasema amepumzika, utamuona kesho. Sasa kwa upole nikasema hapana, kidogo tu naomba kumuona. Dokta alinitazama na kusema okay, nifuate dakika 5 tu. Basi nimshukuru na kuongozana naye. Alimfikisha mpaka chumbani. Pale nilimwona mke wangu amelala tu. Nilimtizama na kujikuta naanza kucheka. Nilikuwa nacheka huku naumia sana. Alafu niseme ya kwamba kwenye maisha yangu sijawahi kuona mtu mbinafsi kama wewe. Wewe ni mbinafsi sana Gabriela. Kwa hiyo ulitaka kujiua alafu mimi nionekane nimeua? Wewe ni mbinafsi sana. Mara zote unafikiria kuhusu wewe tu. Mara zote unajiwazia mwenyewe tu. Una roho mbaya sana wewe. Kwa nini unaweza kujiua badala ya kuwajibika na makosa yako alafu unayakimbia? Uliwaza kuhusu mimi itakavyokuwa? Vipi kuhusu mama yako na baba yako, namna wangeniona muuaji wa binti yao kipenzi? Gabriela, nimekosea nini? Hebu niambie basi nilipokosea. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu na unanitesa namna hii? Msikilizaji, nijikuta napiga magoti nalia. Kusema kweli nilia sana. Wakati nikiwa pale, Gianna aliingia. Sasa ni aliponikuta pale nalia namna ile, aliniinua kwa upendo akasema kwamba shemeji, tafadhali usilie. Usilie shemeji yangu, mambo yatakaa sawa. Nilia nikasema kwa nini ajiue? Kwa nini hivi anataka mimi ndio nionekane na makosa? Kwa nini anakimbia makosa yake badala ya kuyakabili? Ni mbinafsi sana huyo. Gianna alinikumbatia akasema ya kwamba anatuhitaji sana. Tafadhali shemu, msamehe na mwanze upya. Hakuna mahusiano au ndoa ambayo haina changamoto. Anzeni upya na mfurahie maisha yenu. Nakuomba sana shemeji yangu, acha kulia, jikaze, muombe Mungu akujalie nguvu ya kuhimili maumivu haya. Muombe Mungu akutengeneze. Basi nikiwa nimekumbatiana na Gianna kwa uchungu sana, nilimwachia na kuanza safari ya kutoka nje bila kujali mtu yote. Nilitoka na hata rafiki yangu alinikimbilia. Nilimwambia kwamba nisamee rafiki yangu, naomba niache mwenyewe kwanza, nataka kuwa peke yangu, tafadhali sana Willy. Willy kwa upole akasema muda umeenda sana Luka, ni saa 2 na haupo vizuri, naomba nikuendeshe. Nilimtizama na kusema asante sana, nashukuru sana, lakini nakuomba uniache tafadhali. Willy alinitizama tu. Nikamwambia kwamba no prayers goes in vain. Nataka kuongea na Mungu peke yake sasa hivi. Yeye ndio atanipa majibu ya matatizo yangu yote. Nimechoka sana Willy. Na ulisema kwamba hakuna maombi yanayokwenda bure, kwa na kuomba. Basi sikutaka jibu lake. Niliingia ndani ya gari na kuondoka zangu. Naelekea wapi? Mimi sasa nilikuwa naelekea kanisani. Roho yangu ilikuwa inaniambia niingie kanisani nikakae tu hapo. Niliendesha gari kwa muda kidogo na nilifika. Baada ya kufika nilishuka, na wakati huo sasa nashuka sinaona Pina ndo naye anaondoka. Nijikuta namkimbilia. Nilipomkaribia niliita Pina. Alisimama na kuitikia kwa kutaja jina langu Lucas. Nilishusha pumzi, kisha Pina alisema kwamba uwe na jioni njema Lucas. Nilimwambia kwa upole, nikamwambia tafadhali naweza kuzungumza nawe tafadhali sana Pina. Pina ananiambia kwa upole, nilikwambia ukae mbali na mimi Luka. Nilikwambia hivyo. Ina maana ukumbuki ama? Nivuta pumzi na kusema wewe peke yako ndio unayenielewa Pina, na kuomba. Pina aliniambia kwamba nipo na bibi yangu nitamchelewesha. Nilimtizama na kusema bibi namchukulia mimi pikipiki kisha wewe nitakupeleka, na kuomba sana. Pina alisimama akinitazama na najua wazi haoni. Alisema haiwezekani. Alishikana mikono ya bibi yake. Nijikuta kwa uchungu nasema Pina amekunywa sumu, alitaka kujiua kwa sababu sijaweza kumsamehe. Alafu nishindwa kujizuia kuumia kabisa. Pina alisimama. Kisha niliona anazungumza na bibi yake. Alafu bibi alianza kuondoka na alipiga hatua kunifuata. Nilisogea pia na kusema kwamba nimechoka Pina, I'm tired. Pina alinikumbatia na kusema pole sana Lucas. Lakini leo sitakuwa na maneno mengi ya kukwambia na wala sitakwambia maneno laini ili tu nielewe. Nilimtizama Pina na kusema kwamba niambie chochote nijisikie amani, na kuomba sana Pina. Basi Pina alinifuta machozi kwa mkono wake mmoja, akasema kwamba nitakwambia haya kwa sababu ndio njia pekee utanielewa Lucas. Unatakiwa kujua kuwa sio kila mtu kwenye maisha yako anapokosea anatakiwa kupata nafasi nyingine ya kuendelea kukosea, kwa sababu kiuhalisia ni kuwa watu wanapokosea wanajua kuwa wanakosea, ila wameamua kuchagua kukosea.
Mara nyingi watu wanakuona una maana kama tu una faida yoyote kwao. Na unapokuwa kwenye nyakati ngumu kama hizi, hakuna mtu wa kukusaidia. Kujisaidia ni jukumu lako wewe mwenyewe. Sasa uchague kuzama au kuwa mshindi. Na hakuna mtu wa kukuvusha mpaka pale ufungue moyo wako wewe mwenyewe, kwa sababu muda hauponyi. Hauwezi ukaponya kila kitu, badala yake unaficha tu maumivu yako, lakini baadaye utakumbuka tena na utalia ili uwe sawa. Kikawaida watu wanakutendea kulingana na unavyovumilia Luka. Ukivumilia leo, kesho anaongeza. Si anajua una uwezo wa kuvumilia. Maisha yetu haya sisi wote tunavaa vinyago. Ni vile tu wengine tunavaa vizuri tusionekane upande wa pili, na wengine wanavaa vinyago sio vyao, ndio wanaonekana wabaya mbele za watu. Haina maana wengine hawana upande wa pili. Luka, hata kama upo na kila kitu, kama huna ujasiri utadharaulika tu. Yaani usipokuwa na mipaka utadharaulika. Ukiendekeza wema utakuwa unakosea kila siku kwa sababu watakuumiza tu. Hata siku moja mapenzi hayabadilishi mtu bali maumivu. Maumivu ndio hufanya tujue uwezo wa mtu kitabia. Kama huwezi mfurahisha mtu ambaye kwake furaha ina tafsiri tofauti, hata yeye mwenyewe hajifurahii. Wapi watu wanaomba msamaha ili tu waendelee kukuumiza? Ndio wanapenda hivyo. Amani ni gharama sana Luka. Inachukua akili, moyo, watu wako na sadaka ya vingi kupatikana. Gereza pekee gumu kulikimbilia ni maumivu. Sio kila vita ni za kupigana Luka, zingine ni kuweka mipaka tu inatosha Lucas. Utahangaika sana, ila mtu anaweza kutafuta mbadala wako kwa sekunde tu. Kitu pekee unaweza kufanya sasa hivi ni kujisahaulisha. Yaani ujisahaulisha kila kitu, kwa sababu mipaka yako itawaudhi wote waliozoea kukutumia ovyo. Nakwambia hivi kwa sababu mimi nimewahi kuwa kwenye hali kama hii, hali ya maumivu sana. Najua nimechanganya, ila ukikaa ukatulia utagundua kuwa nilikuwa sahihi. Usiku mwema Lucas. Tafadhali acha kulia na utafute namna kutatua tatizo lako na mke wako. Nilibaki namtazama tu, machozi yananitoka. Nilikuwa naumia na maneno yake kwa sababu binadamu ndio walivyo, hawana huruma. Pina aliniambia maneno makali na akawa anaondoka zake. Niliita kwa huruma nikasema, Pina, usiondoke na kuomba. Naomba nikupeleke. Pina alinigeukia akatabasamu na kusema, nitafika. Una mambo mengi ya kumuelezea Mungu wako. Kwa hiyo uwe na usiku mwema. Basi aliondoka zake na kuniacha pale. Nilimtazama mpaka anapotea kabisa pale getini kanisani. Alafu mimi nikageuka na kuanza kuelekea ndani ya kanisa. Nilifika kanisani, nilienda kulala tu madhabahuni. Sikuweza kusema neno lolote, ila Mungu alikuwa anajua kile najisikia ndani yangu. Nililala pale chini huku nagugumia tu. Nilikuwa naumia sana kusema kweli. Basi nililala hapa mpaka asubuhi. Simu yangu niliacha kwa gari. Niliamshwa asubuhi na watu wa misa za asubuhi. Baada ya hapo ndipo na mimi nilisali pamoja nao, na nilipomaliza safari ya kurudi nyumbani ilianza. Nilichoka sana. Nikamwomba mama babu aniandalie supu, nikiwa naoga ili nikitoka huko nikute tayari, maana nina njaa sana. Mama babu hakuwa mbishi. Basi nilifika chumbani, nyumba ilikuwa imepoa sana, ila nilioga na baada ya hapo nilitoka kwa ajili ya kula. Nilipokuwa nakula, huku maneno ya Pina yakinisumbua sana kichwani, hata nikawa sijui cha kufanya. Nilisikia hodi mlangoni. Mama babu alienda kufungua. Nilishangaa kuona mama yangu, mama mkwe, wazee watatu, baba yangu na baba wa mke wangu, padri, sister na mke wangu. Niliwakaribisha huku tayari nikijua nini kinaendelea. Ninakumbuka sana pale sebuleni wazazi waliongea kuhusu upendo wao na wanatamani na sisi watoto tufuate. Nakumbuka mama yangu alisema kwamba mwanangu Luka, ndoa sio lele mama. Nakuomba mwanangu msamehe mkeo, anakupenda sana, sisi wote tumeona. Futa yote mwanze upya, ninyi bado vijana. Ni mtazama tu msikilizaji. Babake Gabriela kwa mara ya kwanza akasema ya kwamba sisi binadamu tunakosea sana kijana wangu. Bahati nzuri wazazi wenu tupo hai na tunatamani muwe pamoja, mkiwa na lolote basi mtuambie kuliko kuvunja ndoa hii. Kwa hiyo naomba sana mwanangu, sipo tayari kukuona mnaachana. Basi padri naye alitutazama tu akasema, Mungu anataka wanandoa muwe na furaha. Ukisoma Mithali 5:18, ndoa ni muunganiko wa kudumu vijana wangu. Mungu aliweka ndoa kwa kusudi maalum. Ndoa ni Mungu mwenyewe.
Anachukia sana kuachana na kugombana, na sio rahisi kuvunja ndoa yenu. Ndio maana mnakula kiapo cha kupendana maisha yenu yote. Ni kweli kuna kukosana na ndio maana pia kuna upatanishi. Wanangu, sio vizuri kugombana, ni vizuri kuweka mambo yenu sawa na kuanza upya. Maisha mkishindwa kuna wazazi na sisi tupo. Yote haya ni ili muwe na amani na furaha. Wote wawili mna wajibu wa kutendeana kwa upendo na heshima na kushikamana kama familia. Kwa sababu mimi nawafahamu muda mrefu, sina maneno mengi ya kuambia. Mimi nipo hapa na nawaombea sana. Na naomba wanangu msikubali shetani haribu hii ndoa yenu nzuri. Kampeni ya shetani ni kuua ndoa zote. Na kitu kibaya ni tunaingia kwa kampeni hiyo bila sisi wenyewe kujua. Inaumiza sana. Msikilizaji, wakati anasema hivyo, mke wangu alianza kulia. Wote tulimtizama. Alipiga magoti katikati na kulia kwa uchungu, akinifuata hata kunishika miguu yangu na kuilowanisha na machozi. Akasema, Lucas, nipo tayari kuacha kila kitu mume wangu, lakini sio kukupoteza wewe. Nakupenda sana Luka wangu. Nimekosa sana, nimekosea mno, najuta mbele ya Mungu, padri wangu na familia pamoja na wewe mume wangu. Nilikuwa mjinga na mpumbavu, lakini sipo tayari kukupoteza kwa sababu nakupenda sana na najua siwezi kupata mwanaume kama wewe, nakuomba sana. Mama yangu alikuwa ananitizama akasema, kijana wangu, naomba umsamehe. Analia sana, muonee huruma, anaumwa. Msikilizaji, kila mtu akawa sasa ananitazama, nimsamehe, nimsamehe. Baba yangu alitaka hata kunipigia magoti. Nilijikuta nalia na kumuinua mke wangu na kumkumbatia. Wao waliona kama nimesamehe, ila kwangu ilikuwa ni bora ipite tu, maana mimi nimechoka sana. Walifurahi sana, wakapiga makofi, amani ilitawala. Nilimwambia mke wangu, acha kulia, nimesamehe na tuanze upya, ila sitavumilia tena ujinga huu. Basi mke wangu alinitazama na kusema ya kwamba nataka kuwa mke kwa sasa, hata kazi nitapumzika ili niwe karibu na wewe mume wangu. Basi watu walizidi kufurahia. Tulibarikiwa pale, tukasali, tukala na nyumba ikawa na vicheko mpaka ile jioni wanaondoka wakitupongeza. Tulibaki wawili na mimi nikaenda chumbani, sina hata raha. Mke wangu alinifuata na kupiga tena magoti na kusema ya kwamba najua una hasira na mimi na kuelewa mume wangu, ila nipo tayari kuwa mke wako, tafadhali naomba unipokee. Nilimtazama na kumuuliza kwamba upo tayari kuzungumza na mtu wa tiba ya akili? Alinitazama na kisha aliniuliza kwamba kwa nini unasema hivyo mume wangu? Nikamuuliza kwamba ulipanga kuniambia lini kuhusu wewe na mama yako? Alinamisha kichwa na kusema kwamba nisamehe mume wangu, sikutaka kusumbua, nipo tayari kufanya lolote niwe bora. Basi nilimwambia kwamba hakuna kwenda kazini, hatutafanya lolote mpaka nijiridhishe tabia zako, na baada ya hapo nitatimiza ahadi yangu ya kwenda Paris ili tukaanze upya kabisa. Basi alinikumbatia akisema kwa furaha kwamba nipo tayari mume wangu, nakupenda sana. Nilimkumbatia. Tafanyaje sasa? Na hapa ndio maisha yalianza, msikilizaji. Maisha yalikuwa sio mabaya kusema kweli. Mke wangu alionyesha mabadiliko makubwa sana. Alibadilisha mpaka laini ya simu. Tulibaki wachache kwenye maisha yake, mimi, familia na rafiki yake Jiana. Alikuwa anahudhuria vizuri tu darasani, hata kanisani tulienda pamoja, ila ni karibu na huko nyumbani. Sikuwa na furaha maana sio rahisi kusahau, lakini nitafanyaje sasa? Na pia nilikuwa nikimpigia apokei tena simu yangu, na akipokea akijua ni mimi tu anakata. Hivyo niliacha tu kumtafuta nikiamini nitamtafuta, yani nitakuja nimfuate kwao tuzungumze, au kanisani anapopenda kwenda kwa ajili ya maombi. So niliona mabadiliko kama vile mke wangu kufanya kazi za nyumbani, kunifulia, kutandika kitanda. Mke wangu wa kisasa sana, hivyo mambo yake yalikuwa yamekaa kizungu sana. Alikuwa anapendeza sana na mimi nilimpa kila kitu. Nilijikaza wiki mbili tu baadaye tulianza kushiriki tendo. Ingawa ile imani sina, ila maisha yalisonga. Mke wangu alikuwa amebadilika sana. Hata mazungumzo, kucheka na mimi, kunitunza, zawadi na mitoko mingi nini. Nilikuwa nafurahia mabadiliko haya huku na mimi nikipambana sana na kazi zangu. Mambo yalikuwa mazuri kwa upande wetu, wazazi walifurahia maisha yetu. Na kuna siku tuliwaalika nyumbani na hilo wazo alitoa mke wangu. Kwa hiyo akawa ni mtu mwenye upendo sana. Tulitembelea marafiki kama Jiana, Willy na mambo kama hayo. Taratibu nilianza kusahau madhila yote na kuona, yani nilianza kuona kabisa kwamba mke wangu amebadilika. Nilikubali kabisa kuhusu hilo. Sasa miezi miwili iliisha, sasa tupo ndani ya mwezi wa 6 wa ndoa yetu. Mahaba ni yamekolea.
Kila kitu kaacha mke wangu. Unajua hana hata muda tena na simu. Basi hii siku ilikuwa ni Alhamisi. Na mara nyingi siku hii huwa anachelewa kurudi nyumbani kulingana na kazi zangu huko ofisini. Hivyo hata nyumbani wamezoea, na wakati natoka tu Gabriela aliniagiza baadhi ya vitu. Kwa bahati mbaya ilipofika saa 7 mchana kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Ilibidi sasa nitoke kabla ya muda. Nilipiga simu ya mke wangu nimwambie ili anikumbushe vitu vyake, lakini haikuwa inapokelewa. Na kwa kuwa sasa nilikuwa najisikia vibaya, nikajiambia nitamnunulia kesho au baadaye tutatoka, wacha nikapumzike kwanza. Sasa nifika mpaka nyumbani, niliingia sebuleni nikaona simu ya mke wangu. Nikachukua na kuweka mfukoni ili nikiingia chumbani nimpatie. Wakati nenda chumbani, mama babu aliniita bosi. Nilimtazama na kuuliza kuna tatizo. Mama babu alishindwa kuongea. Macho na uso wake havikuwa sawa. Nishusha pumzi na kusema kwamba sijisikii vizuri baada ya kidogo. Basi nikapandisha mpaka chumbani, nimefika mlangoni. Nacheka kwa maumivu sana. Nikapandisha mpaka chumbani. Nimefika mlangoni, nasikia mke wangu anapiga kelele za raha na miguu na raha. Nilishtuka. Mara nasikia vicheko na maneno sisikii vizuri. Nilijihisi kufa. Nilikuwa tayari nimejiandaa kuua siku hii. Kama ameleta mwanaume chumbani kwangu, nitaua. Nilifungua mlango kwa pupa na nguvu zangu zote. Sikuamini nilichokiona. Sikuamini nilichokutana nacho. Msikilizaji, hujaoa ama kuolewa eh? Basi karibu kwenye ndoa. Ila kama una wasiwasi, endelea kunisikiliza. Tangu mwanzo nilikwambia Mungu hajakufanya uisikilize hii simulizi kwa bahati mbaya. Ana kusudi lake. Mpaka umefika sehemu hii, ana kusudi lake sana. Walai, ndoa. Tukutane sehemu inayofuatia ili ufahamu mwanamke wangu Gabriela ambaye alitoka kuapa kwa mapadri, familia na kila kitu, ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Na mababu ameniita sijui nani. God bless me. Tukutane sehemu inayofuatia. Langu jina Lucas Lumbasi na hiki ni kisa changu. Bye bye.